Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Friday, Ijumaa hii hapa njema kabisa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, kumekucha salama. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha siku njema hii ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2020. Karibu nikuletee magazeti haya hapa yetu pendwa kabisa yaliyojitokeza nchini kwetu Tanzania Ijumaa. Leo tunaanza na gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Ijumaa. Wenyewe wanatuambia vipi? Wanatuambia mbivu mbichi, bifu zito la Chuchu Hans pamoja na Tesi. Madaktari Bongo wafunguka dawa 4 za kutibu corona. Serikali, shirika la afya duniani latoa tamko, pia wanakwambia lasema inatia matumaini mapya. Posh Queen atupwa nje. Wakati video ya fumanizi ikisambaa, mrembo anasema nimelala na Harmonize siku 3 kwenye apartment. Mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia Man United kunoga hivi. Sawa basi, gazeti la Mtanzania wanatuambia janga la corona la pukutisha ajira. Chama cha madaktari chataka serikali kutoa dawa za muda kwa wenye wagonjwa ya muda mrefu kupunguza msongamano hospitali badala ya muda kupewa kibali kudhibiti maambukizi nchini. Anakwambia shahidi aeleza mazito kesi ya Zitto, Mbowe afumua baraza la mawaziri kivuli. Ukurasa wa nyuma anakwambia Jay-Z Rihanna wachangia bilioni 4 kupambana na corona. Simba Sport Club wasubiri maamuzi ya wasimamizi wa ligi. Gazeti la Mwana Spoti wanatuambia Yanga ligi ifutwe tu. Lipuli Mbeya City zaunga mkono Simba pressure juu. Mbelgiji Mkude acheni nyie bwana. Anakwambia sikia Molinga anavyofanya huku. Gazeti la Mwana Spoti wanakuambia hawataki corona yaibua mzozo mpya mastaa England wakatwa mishahara. Gazeti la Nipashe wao wanatuambia corona yatawala mjadala bungeni huko. Mbowe atangaza mabadiliko upinzani, watu 168 wawekwa karantini, wamo madaktari 27. Mbunge ataka udhibiti uongezwe, baadhi ya viongozi wadaiwa kugoma kupimwa, hofu ya tanda. Anakwambia Namanga, wachimbaji wakulima nyanya wadai kuathirika. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Talib ampigia chapuo Kotel Kaseja atambia kiwango chake, afunguka silaha pekee iliyomrejesha Stars, asisitiza hakuwahi kucheza wakati timu hiyo kucheka wakati timu hiyo ilipofungwa. Gazeti la Mwananchi wanatuambia hatuna mahututi wa corona. Huyu ni Waziri Ummy Mwalimu. Pia anakuambia LATRA yataka wenye mabasi kuomba leseni kuondoa adha ya usafiri Dar es Salaam. Mbowe awaengua Mbatia wabunge wa kafu katika baraza la mawaziri. Ukurasa wa nyuma nakuambia Namungo FC yafungulia milango Kikoti Lusajo, nyota 7 waongezwa kikosi cha Olympic Club za taka ligi kuu FA zifutwe. Gazeti la Majira wanatuambia madaktari wataka vifaa kukabiliana na corona, washauri wagonjwa wenye kisukari, VVU, shinikizo la damu, maumivu ya mgongo wapewe dawa za miezi 3 baada ya mmoja kupunguza msongamano. Hukumu ya mkurugenzi Jamii Forum ya hairishwa tena. Mbunge Kubenea hapa kutohama Chadema. Katika ukurasa wa nyuma anasema vigogo Yanga wa mshangaa Zahera wataka asiwavuruge. Pia wanakuambia michuano ya Wimbledon sasa hadi 2021. Habari Leo wanatuambia wabunge waipongeza serikali ya JPM, wataka elimu zaidi ya corona, jinsi ya kujikinga na virusi vya corona ni hivyo hapo, mabilioni ya benki ya dunia kufanya haya. Ukurasa wa nyuma hapa wanatuambia Niyonzima aimwagia sifa Simba tishishimbi, kimeeleweka Yanga Sport Club.
Makapu akunwa na mbinu za ML. Gazeti la Uhuru wanatuambia amshukuru Rais Magufuli kumsaidia kupata haki. Anakuambia LATRA yaleta haueni udhibiti wa corona. Anakuambia mlinzi atuhumiwa kubaka mtoto mahakamani. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia kipa Gor Mahia aitamani Yanga, Tarimba ashangaa. Mastaa Simba watangaziwa vita. Tanzania Daima, sauti ya watu, hili hapa wanakuambia Lissu Spika Job Ndugai miukano mpya, asema hajalipwa, aanika anachodai bungeni. Pia anasema corona yatibua ratiba ya Pasaka kanisa Katoliki, kumlazi Mheshimiwa James Mbatia. China yapiga marufuku kula nyama ya mbwa pamoja na paka. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Vanessa Mdee avunja ukimya Simba Azam FC, mambo safi, vikao kuamua hatima ya ligi kuu leo. Maxim siasa za Simba Yanga Sport Club zimenijenga. Mpenzi mtazamaji, hayapo ndo magazeti nilikuwa nimekuandalia leo hii, siku njema kabisa ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2022. Asante sana, tukutane kesho.